A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi faddala bani adama bil ilmi wal amali ala jami'il alim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil arab wal ajam wa ala alihi wa ashabihi yanabi'il ulumi wal hikami, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala: ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم إن الله وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. Mpenzi mtazamaji, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa idhini yake na rehema zake nimerudi mjini. Nasema nimerudi mjini kwa sababu nilikuwa bado ndani ya misafara yangu ya utafiti kwa ajili ya kuendeleza basi kuleta msaada kwa umma, kwa watu ambao tayari wamesibiwa na mitihani mbalimbali ya maradhi, lakini pia wameharibikiwa katika utafutaji wao, lakini pia wayafanyayo hayafiki mwisho. Tayari sheitan amecheza na mipango, lakini pia ameharibu baraka za mikono yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza kwenye Qur'ani kwamba waman yakfuru bitaghut wa yu'minu billahi faqad istamsaka bil urwati alwuthqa la infisama laha. Yoyote yule ambaye atapinga vitendo vilivyo kinyume na tauhid, akapinga mpango wa shaitan, akamwamini, akashikamana na kamba yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, hakika ameshikilia fundo, ameshikilia kishiko ambacho hakiharibiki, kamba, fundo ambalo halikatiki abadan. Kwa aya hii ya Qur'ani, napenda kwanza kabisa niwape nasaha wagonjwa wote kwa ujumla, wenye kuumwa wako vitandani, lakini pia ambao wameharibikiwa mipango haiendi, pia ni mgonjwa. Ukiona mtu pia akifanya mambo yake hayafiki mwisho, haendi, hasogei, huyu pia ni mgonjwa. Nawapa nasaha. Jambo la kwanza kabisa, Allah amesema ili upate kufanikiwa, shikamana na yeye tu, si vinginevyo. Ukishikamana na Mwenyezi Mungu ukaacha mambo yote ambayo yako nje na tauhid, ukaacha mipango yote ya shaitan, basi mafanikio yako hayako mbali, kupona kwako hakuko mbali. Mimi nimejitoa, kazi yangu kubwa si kutangaza tiba tu, lakini pia kupingana na washirikina na mushirikina na wajanja wajanja na matapeli kwa ujumla wake, bila hofu yoyote, kwa sababu tunataraji sote sisi ni mayit watarajiwa, na wenzetu walikuwepo hivi sasa hawako, walikuwa kama sisi nasi tutakuwa kama wao si muda mrefu. Hivyo basi hakuna shaka nasaha zimguse mtu yoyote ili tuweze kwenda sawasawa. Kwa hivyo jambo la kwanza kabisa, watu warudi kwa tauhidi, waache shirki, waache kufuru. Lakini lingine, Mtume sallam amesema hii kazi hii ya matibabu ni kazi nzuri. Ni wasihi wanaofanya tiba wote kwa ujumla, endeleeni kufanya tiba, tuwasaidie watu. Jamani, watu wanaendelea kuharibikiwa, watu wanateseka kwa maradhi ya uchawi ya kawaida na vitu vingine. Nampenda sana mtu ambaye anafanya kazi hii ya tiba, lakini katika namna nzuri, bila kumshirikisha Allah, bila masharti magumu, bila ujanja ujanja na utapeli, mwenye subira, lakini anayempenda Allah. Hivyo basi, mtazamaji, kama unaumwa, una maradhi, usije ukaingia katika makucha ya sheitani ukamkufuru Allah. Wewe kazi yako hivi sasa kujiepusha na vitu vyote ambao vitu vile vya taghut. Unaposema taghut, unakusudia vile vitu ambavyo viko nje na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, yani kama vile wachawi hawa ni mataghut, kama vile waganga wapiga ramli hawa ni mataghut, lakini baba yao mkuu kabisa ni sheitani mwenyewe Azazil. Huyu ndio kiongozi, ndio shetani bosi ambaye anaongoza vitu vyote ambavyo viko kinyume na tauhidi. Kwa hivyo tusiwahimize watu, nami kazi yangu kuwasaidia watu waache hayo, kwani ziko njia ambazo zinafaa na hazina shaka abadan, hazina wasiwasi wowote. Na wallahi nakuwapia, kama utafanya tiba za halali utapata thawabu, lakini pia Mwenyezi Mungu atakupa nuru, utapona. Hivyo mliohangaika kwa muda mrefu kwa wachawi wenu huko, kwa waganga, wakawalaza sehemu mbalimbali za uchawi, kwenye miti, kwenye mapango, kwenye makaburi, kwenye maji, wengine wamelazwa kwenye sehemu za hatari zaidi ya hizo. Nasema hivi, umehangaika na mpaka leo bado. Jambo la kwanza, fanya tauba, tubu ila Allahi taubatan nasuha, asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum. Rudi kwa Mwenyezi Mungu, jambo la mwanzo ndio nasaha yangu. Alafu tafuta tiba nzuri, tiba ya halali, bila kumshirikisha Allah, bila kukufuru. Uwezekano wa wewe kupona upo, usikati tamaa, rudi katika njia ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mtume katuelekeza. Sasa leo kwa kuwa nimekuambia kwamba nimerudi mjini, sikurudi bure bure. Jambo la kwanza kabisa, kawaida yangu mimi napenda sana kuwatafuta wazee wenye kujua. Mashallah, kama unavyojua Allah anasema kwenye Qur'ani, kila penye mjuzi yuko mjuzi anayejua zaidi. Maybe huwa anawatafuta wajuzi zaidi, najifunza maarifa, naongeza mambo kubwa. Kazi hii kuiboresha, tuendelee kuwasaidia umma, kuwasaidia watu. Ndugu zangu, uchawi ndio hasa issue ambayo na deal nayo kwa sasa kwa spidi kubwa, na jeuri ya kusema kwamba uchawi si lolote, si chochote. Binafsi siogopi uchawi, na hata wewe mtazamaji, na kusiacha kuogopa uchawi. Uchawi ni kitu cha kijinga kabisa. Kubatilisha kwako, yani kuondoka kwake ukikupata ni kitu kidogo mno, ni kitu kidogo kabisa, lakini cha msingi upate njia nzuri. Uchawi si lolote, lakini wakati huo unayo njia. Ukiwa na njia lakini ukamtegemea Mwenyezi Mungu, uchawi si lolote. Narudia tena, uchawi si lolote. Na wachawi na wanasihi, rudini kwa Allah, kwani hiyo kazi imefanya muda mrefu. Mmesumbua kweli watu ambao Mungu amekadiria mitihani hiyo iwafike, lakini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu mpaka leo wapo na hakuna chochote. Sasa nimekuja kuwatambulisha vitu ambavyo nimekuja navyo mjini, na saha hizi ziko tu, tutaendelea kuzitoa kwenu juu ya mambo mbalimbali, lakini nimekuja kutambulisha dawa ambayo niliwahi kuieleza katika mitandao siku za nyuma. Ni mwaka karibuni hivi sasa sijakaa kwenye kamera na kuzielezea. Jamani, nimekwenda kuboresha dawa kuu mbili, nimekwenda kuziboresha. Dawa ya kwanza kabisa, dawa yetu inaitwa Mti Mkuu. Mti Mkuu, ndugu zangu, baada ya kufanya utafiti kwamba chawi hazifanani, uchawi wa Pemba ni tofauti na uchawi wa Sumbawanga, lakini uchawi wa Sumbawanga ni tofauti na uchawi wa Tanga. Uchawi wa Tanga kuna vitu tofauti na uchawi wa Singida. Jamani, hiyo ndio hali halisi, uchawi haufanani. Uchawi wa Singida ni tofauti na uchawi wa milimani kwetu Morogoro. Yani kila mahala wana namna zao, na ndio maana akikupiga mtu wa Singida kukichomoa wewe Mpemba, ujipange ndugu yangu Arkasi. Ujipange, ukichomoi ovyo. Lakini pia akikupiga mtu wa Sumbawanga kuchomoa mtu wa Morogoro, Mruguru bwana Matotola, ujipange, huwezi abadan, njia ziko tofauti. Hivyo basi kila watu wana namna yao ya ulozi. Wachawi kila siku wana renew, wanatengeneza upya yale makorokoro yao kwa ajili ya kuleta madhara kwa watu, na hii ni kazi ambayo wameichagua wenyewe, kazi ya sheitan ambayo haina maslahi, haina faida yoyote. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, wayata'allamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum, wamejifunza vitu ambavyo hawa vitawadhuru tu wala havitowapa manufaa. Uchawi kwao hauna manufaa yoyote. Ndio maana mchawi utamkuta mtu choka mbaya. Huwezi kumkuta tajiri bilionea eti mchawi anaacha kulala usiku anakwenda kuanga. Sijui labda nchi za wenzetu Bongo hapa mambo hayo hamna.
Wachawi wengi choka mbaya, masikini, pango pakavutia mchuzi, macho kumchuzi, mkono kubwabwa. Kwa nini? Kazi yao kununua kila siku ulozi mpya na kurenew ili waonekane miamba mtaani, lakini hawana chochote duniani wala akhera. Wachawi, acheni, rejeeni kwa Allah jalla jalalu, kwa sababu nanyi pia mnayo nafasi ya kutubu kwake Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Nasema hivi sio kujitetea, hakuna cha kunifanya mchawi yoyote. Sinaongea, niko kinywa kipana mchana kweupe hapa. Mtu mmoja akasema, oh, we Jafar unawaambiaga wachawi kwenye kamera kwamba oh, uchawi si lolote, eti we uogopi uchawi? Subhanallah, uogopi uchawi? Mbona mchawi mtume mwenyewe amerogwa? Sasa kama mtume amerogwa, si mtihani wake? Mbona kuna manabii wamechinjwa? Kwani Muhammad naye kachinjwa? Kila nabii, kila binadamu ana mtihani wake. Lakini pia Mtume sallam alirogwa ili tu Mwenyezi Mungu aonyeshe kwamba yule ni binadamu, lakini pia Mwenyezi Mungu afundishe watu wa njia ipi waitumie kwa ajili ya kujikwamua wanapofikwa na hayo. Lakini sio kwamba Muhammad eti alirogwa katoka mapere. Hakuna uongo. Leteni hiyo hadithi, mtume katoka upele usoni. Mtume alirogwa kweli, lakini alijisikia tu vibaya na kujisikia tofauti, lakini pia sio kwenye unabii wake, akili yake ilikuwa ile ile, unabii wake ulikuwa vile vile. Kwa hivyo na mimi pia nakosea, naongea kinywa kipana, hakuna kuogopa uchawi, na uchawi si lolote. Na kwa nchi hii hakuna mchawi ambaye kwa sasa anaweza kuniloga, na natangaza live. Kama unaweza kutesti mwamba, njoo insha Allah utakutana basi na ubavu wake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kuna mtu hapa haamini haya ninayoyasema. Kwa mtazamaji, Mwenyezi Mungu amejalia tumeiboresha dawa yetu ya Mti Mkuu Plus. Sasa hivi kwa kuwa tayari wajanja wajanja washatia mikono yao, tumebadilisha cover yetu hii, tunaweka kitu kingine, lakini pia tunaweka kodi zingine. Na leo namwaga kodi, nisikilize kwa makini mpaka mwisho. Namwaga kodi za namna ya kujitibia, lakini pia namwaga kodi kwa waganga ambao wanafanya tiba. Mimi nawapenda, cha msingi tu wawe wa kweli basi. Namwaga kodi leo na waganga, sikilizeni hii inshallah. Sasa hii safari hii utakuta imeandikwa Mti Mkuu Mupya, sio mpya, mupya. Naam. Ile Mti Mkuu Plus, Mti Mkuu. Sasa tunaachana nazo, tunahamia kwenye Mkuu Mupya. Njoo sema nataka Mti Mkuu Mupya, na kuna kodi zetu tumeziweka humo inshallah, ili iwe tofauti na wale ambao wanaiga cover na kuwadanganya na kuwatapeli watu wengine. Hivyo basi mtazamaji, Mti Mkuu ya safari hii baada ya kuhangaika huko na huko na huko, sasa hatujaiacha peke yake, kwa kuwa ulozi haufanani. Mti Mkuu hivi sasa, Mti Mkuu mpya, tumeweka dawa zote ambazo zina mnasaba na uchawi, dawa 11 konki zile zenyewe ambazo miti ambayo kweli uchawi wa Pemba wanapigia huko, wachawi wa Tanga wanapigia hizo, wanauopoa kwa hivyo, wachawi wa Mbeya wanauopoa kwa staili yao, wachawi wa Sumbawanga wanaopoa uchawi kwa staili yao. Kila anavyoopoa mchawi wa huko, nimezunguka kwa watu na wataalam wenye mambo hayo, ili kufanikisha uwezekano wa watu kutumia dawa ya aina moja kwa gharama kidogo, ili wapate kujinasua kwa mikwamo walionayo. Uchawi ni kitu kibaya. Kuna watu wamekwama, wameharibikiwa sana, mambo yao yamesimama, wafanyacho hakiwi, ndoa zimeharibika, biashara haziendi, mitaji unapewa lakini zinakufa, unapewa mtaji unakufa, kila unachokifanya. Lakini kuna ubaya zaidi, kuna watu wako kitandani muda mrefu, uchawi umeharibika. Karne zetu ni karne mbaya, karne ngumu, watu wanapenda kuzuiana wasisonge, wasiende mbele. Sasa basi tumetengeneza Mti Mkuu mpya. Lengo letu sasa, kila aina ya uchawi wa staili yoyote ile, ili mradi uguse mahala husika. Lakini pamoja na hayo, tumewaboreshea pia dawa inaitwa Al-Ausaj. Niliwahi kuambia ndugu zangu, uchawi kuna kitu kinaitwa kigozi manyo. Hii mpya pia wewe huna. Nimekwenda kujifunza kwa mchawi mmoja hivi, inshallah hajaacha uchawi. Mzee mwenyewe live ananiambia mimi sijaacha, lakini sasa hivi sirogi watu, na mpango wa kuacha. Nimetoa nasaha zangu. Mwenyezi Mungu ndio anajua taufiki namna gani atamsaidia huyu mzee wetu apate kuacha uchawi, nami namuombea Mungu inshallah aache. Lakini ni mzee ambaye anatusaidia kutupa code mbalimbali za kunasua watu, na aliponipa kodi zake mbili tu nimezifanyia kazi papo hapo, nimepata majibu alhamdulillah. Sasa basi, namsihi huyu mzee kwanza aache uchawi, nampenda mzee wangu mashallah, lakini pia pamoja na sali uchawi hautomsaidia. Najua video hii itamwendea, na mimi huwa namuonyesha baadhi ya video kwa sababu nataka arudi kwa Mwenyezi Mungu. Ni mzee rahimu, mpole, anapenda watu, lakini amefunzwa uchawi toka anazaliwa, anasema hana namna. Sasa basi, Al-Ausaj, kuna kitu kinaitwa kigozi manyoya kinene na chembamba. Mtoto yoyote anayefundishwa uchawi huwa anabandikwa nje ya tumbo lake, lakini mtu ambaye anadhamiriwa kuteswa asumuke nenda huku akirudi, iki kigozi huwa analishwa wakati wa usiku amelala, ama kwenye shughuli. Jamani, kwenye shughuli tuwe makini. Mimi sometimes ni kuna baadhi ya shughuli sili, kuna jamaa zangu wanaona mimi jamaa, huyu jamaa anaringa anajidai. Kuna baadhi ya shughuli kama Mungu amekupa taufiki, moyo unakuwa mzito. Sio kwamba mimi wali naona, kuna sehemu wallahi moyo unakuwa mzito kweli kweli, siwezi kula hapo, siwezi, nitanyanyuka tu nitaondoka. Shughulini ndugu zangu, kuna vitu vinawekwa, ndio watu wanaumizana humo shughulini. Ukiwekewa hicho kigozi kwa macho ya kawaida huwezi kuona, macho haya kuvukia barabara huwezi kuona. Ukikila hicho, subhana al-Malik al-Quddus, umefungwa. Dhamira aliyokusudia yule mchawi, hayo ndiyo yatakaye kusibu. Kinakwenda kinakaa ndani hicho, hakitoki, hakibanduki. Hivyo mzee akasema dawa yako ile ya kudadavua, bwana, ya kung'oa ng'oa ile, ya kutoa toa ile, iboreshe na mti fulani, weka hiyo, mtu akatume. Ndugu zangu, Al-Ausaj ni katika miti ambayo niliwahi kuizungumza siku za nyuma. Hata imamu mkubwa Abu Jafar Muhammad ibn Jariri Tabari ameuzungumzia mti huo wakati kwenye kitabu chake kinaitwa Jami'ul Bayani ani Ta'wili bil Qur'an, wakati akitafsiri Sura al-Qasas aya 30 akautaja mti huo, yeye akaita aswa Musa, akaunasibisha mti huo Al-Ausaj ni kama vile fimbo ya Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Al-Ausaj ndugu zangu, kazi yake ni kung'oa, kuondosha. Ina karaha kidogo, lazima nikwambie ukweli, lakini kama unataka kweli kunasuka, hakuna namna, lazima kuna baadhi ya mambo uyapitie ili unasuke kwenye hiyo mikwamo. Al-Ausaj ikiingia katika mwili wa binadamu, kwanza ina search, inatafuta, lakini dakika 5 nyingi inakwenda kung'oa ng'oa. Ni dawa ya ajabu, mdomoni ladha yake kama vile unakunywa maji ya kunywa, haina uchungu, haina ukakasa, haina chochote. Lakini ajabu pia Al-Ausaj, akinywa mtu ambaye hajalogwa, haitoonyesha chochote. Mimi mwenyewe kabla ya wakati natengeneza na testi na lamba naangalia viwango, hakuna kinachoendelea. Ndio maana nimekwambia sio kwamba kama nilivyosema mwanzo kwamba huwezi kuniroga, akitaka Mungu unaweza, lakini mpaka Mungu atake wewe uniroge mimi. Sijui imekuwaje hiyo wallahi, sijui umetumia njia gani. Na ndio maana mimi sehemu yote naongea kuhusu uchawi, naamini hakuna atakayenifanya chochote. Na wewe unanitazama huna cha kunifanya chochote. Hivyo yani. Sasa hii al-Ausaj ikienda ikang'oa ng'oa kule, na maana mtu anayekunywa al-Ausaj anaweza akatokwa na jasho akashangaa hajapatapo kuona jasho hilo. Lakini au mtu anayekunywa al-Ausaj anaweza akatapika, au anaweza akaenda haja kubwa, lakini ni muda mchache baadaye anakaa kawaida, inakwenda kung'oa ng'oa. Kwa hivyo mtu akishang'oa ng'oa tayari anakwenda anapiga mti mkuu mupya, mti mkuu mupya kikongole hiyo. Kuna kitu nimetoa huko pia nimeweka huko, ndio maana nimesema mupya. Mtu akienda kupiga mti mkuu mpya, hii mpya, lengo letu sasa hii ni zoa zoa, safari hii ni zoa zoa. Hata kama uliwahi kutumia mti mkuu plus ama mti mkuu ile ya mwanzo ile, na kukaribisha inshallah. Hata kama huna dhara lolote kwa sasa, kuwa nayo hii kama akiba katika nyumba. Muda mrefu hivi sasa mti mkuu sikuwa nayo, ni muda mrefu, na ndio maana sikuzungumza. Tumekwenda mapoli mbalimbali, miti tulikuwa tunaletewa huko ya mti mkuu, watu wamefanya kazi baada ya dawa hii mimi kuipromote.
Kuwa jina kubwa. Baadhi ya watu walinifuata kufanya utafiti, wamekwenda wamepuga wakaimaliza. Kwa hivyo tukalazimika tutafute mapori ya mbali zaidi ili mradi tuweze kuupata. Kweli tumehangaika mwaka mzima, sipo kwenye kamera, lakini alhamdulillah Mungu amejalia sasa tumekuja na kitu. Hii ni zoa zoa. Hii ni ya aina yake. Hii ni kiboko zaidi. Kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jal tunakwenda kusambaratisha vitu hivyo. Mti mkuu mpya pamoja na Al-Ausaj, lakini ile rahma bado iko vile vile, tunaendelea nayo. Sasa basi nakuja kwa jamaa zangu ambao wanafanya tiba. Ndugu zangu, kama nilivyosema mwanzo, watu lazima tuwasaidie, lazima watu wasaidiwe. Binafsi kama aliniambia ndugu yangu Uthman Michael, Sheikh Uthman, kwamba Jafar tufanye tiba, kwa sababu mimi mwenye binafsi nikisema tu watu wa Dar es Salaam wote waje hapa kwa Angubu Guruni, si wawezi. Jafari, unakaaje kijijini? Njoo tulipambani, tuwapambanie waja wa Mwenyezi Mungu, haramu zimezidi. Sasa na mimi nakwambieni ndugu zangu mnaofanya tiba, jamani, tuendelee kuwasaidia watu. Cha msingi zingatieni miiko. Lakini leo nagawa kodi, nimesema wanaosoma ruqya leo wamekimbia. Asilimia kubwa wasoma ruqya leo hawako, wamekimbia. Kwa nini wamekimbia? Watu wanasomewa ya mashetani, mashetani yanadunda hayatoki. Ndugu zangu mashetani yamegoma kutoka. Sasa watu wanabuni staili za mbalimbali za kuangusha watu na hivi na hivi, yote kuferi. Mtu anaanguka, unamuangusha kwa mbinu zako. Na mbinu zenyewe ndogo ndogo. Hata mimi nikitaka hapa naweza nikawaangusha nyie hapo hapo nyumbani. Kuna vitu mimi nikifanya hapa unaanguka, ni ujanja tu, bado yale yale tu. Jamani, tubaki kwenye ukweli tu. Watu wanaanguka. Ulizeni Zanzibar, Tanzania bara, watu washapigwa chini sana, wameanguka sana, yametoka. Sasa waganga, badala ya ujanja ujanja, ndugu zangu tunaofanya tiba, rudini kwenye ruqya, lakini jifunzeni miti. Pamoja na hayo, shikeni kodi. Jamani, huwezi kufanya ruqya shaitani ya kuogope. Huna visomo vyako binafsi kwa ajili ya kujitengeneza mwili wako wewe mwenyewe kicha Mungu. Takwa jambo la mwanzo. Takwa jambo la mwanzo. Jambo la kwanza takwa. Lakini pili, jifanyie visomo wewe mwenyewe. Unafanya visomo brother, hujawahi kusoma Dukhani 41, hujawahi. Shetani anakuogopa vipi? Nagawa kodi hivyo, unakwenda kufanya visomo vya ruqya, huna raadi 40. Shetani anakuogopa kwa mpango upi? Unakwenda kufanya visomo, huna Yasini 100, hujawahi kusoma kikao kimoja, hata vikao viwili, Yasini 100. Sote Yasini hii jamani, Yasini moyo wa Qur'ani, hujawahi kusoma 100. Huyo jini yupi akutetemekee wewe? Utasoma atajifanya mimi anazuga, mashetani wanazuga, ni wahuni balaa. Anakuridhisha pale na mbele ya wateja wengine, usikose hela kula. Natoka mimi, unaniungusa mimi, naumia. Lakini ukipata mbabe zaidi na yeye pia unasoma na yeye anasoma, kuna deki. Shakutana nayo hiyo, kuna mahala mwamba anasoma ruqya na jina wa auhaina ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqafu ma yafikun faaqa alhaq wa batala ma kanu ya'malun faghulibu hunalika wanqalabu sakhirin wa ulqiya. Anasoma shaitani na yeye mwamba anasoma na shaitani anasoma, ngoma ikawa draw. Kila ukipigana yeye anayo. Ngoma ikawa, ulikuwa mchezo mzuri huo, ngoma ikawa draw. Mimi na jamaa zangu tukawa pembeni na tunasikiliza, maana tuliambiwa hapo jamaa ndio kiboko kutoa mashaitani. Ndugu zangu wafanya ruqya, kama huwezi kusoma hizo sura lakini unatamani umehifadhi tu zile aya ambazo zinasoma soma mara kwa mara kwenye ruqya, basi nakupa kodi nyingine nyepesi kidogo. Jihimize, jihimize kwa muda wa siku 21. Soma Falaki 100 100 kila siku, 100 100 tu. 100 100 tu. Ukimaliza inshallah weka dozi nyingine, soma sote Nasi 100 100 tu kwa muda wa siku hizo 21. Soma Ikhlasi hivyo hivyo. Ukimaliza kaa chini basi, yataje majina ya Mwenyezi Mungu, kila jina moja fanya 3000 tatu, kila jina moja tu. Ukianza Allahu piga 3000, Kama kwa siku utaweza majina matatu utakuwa umesogeza zaidi. Ukimaliza nenda kwenye visimamo vya usiku, usiache. Jamani, kazi ya tiba si ndogo. Usitake makubwa wakati wewe mwenyewe unapata unataka vitu rahisi. Haiwezekani. Unataka majambo makubwa, ukifanya iwe, ukisoma iende, onye, alafu unafanya vitu rahisi, yani kujisumbua utaki. Hakuna vitu kama hivyo. Lazima uteseke na wewe, lazima ujitafute kweli kweli, ujikaribishe kweli kweli mbele yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hizi ni kodi nimetoa baadhi tu kwa wasoma ruqya. Ndugu zangu, tujikite kwenye hivi visomo kwanza kwa ajili ya mili yetu, ili ukitokea mbele ya mashaitani wanatetemeka. Wallahi nimkuta kuna mwamba mmoja wala asomi sana yeye, akienda kwa wagonjwa anasoma Suratul Ikhlas 19, Falaq 19, Alhamdu 19, Ayati Kursi 19. Mwamba anatoa dawa, mtu akienda mara ya pili mara ya tatu jambo limeisha. Hivyo huo ndio ukweli. Kwa ndugu zangu, mwisho nimalizie kwa kuwashukuru jamaa zangu, mashehe zangu, na waheshimu sana na wapenda sana kwa mioyo yao mizuri na kunidhania kwao vizuri. Mashallah, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Nikipigiwa simu naambiwa hii namba hii, juzi nimepigiwa simu na watu karibuni kadhaa, wananiambia namba hii nimepewa na Shekhe Muhammad Bachu. Subhanallah, alhamdulillah. Brother, nakushukuru, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Muhammad Bachu ni dai huyu, na mashallah Mwenyezi Mungu ampe nguvu na wasaa aendelee kufanya kazi ambaye baba yake alikuwa akifanya. Baba yake alikuwa rafiki yangu sana wakati huo, Muhammad Bachu bado mdogo mashallah. Baba yake kabla ya kufa kwake ndiye aliyenihusia mimi ni muheshimu sana Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal hafidhahullah. Pamoja mwenye Sheikh sijai kumwambia hili neno, leo nakwambia wewe mtazamaji, baba yake Sheikh Muhammad Bachu, Sheikh Nasr Bachu rahimahullah, yeye wakati ndio anaumwa nimekwenda kumtembelea Unguja. Mimi nimpata bahati mashallah, mashehe na wapenda. Sina ilmu, sina maarifa yoyote, lakini napenda wanachuoni na Mungu anajalia bahati nikiwasogelea wananikaribisha na kuwa karibu nao. Marehemu Sheikh Nasr alinihusia miezi karibuni miezi 6-7 kabla ya kufa kwake, ananiambia Jafar, Jafar, muheshimu Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal, yule ni mwanachuoni, lakini pia kuna elimu ya ziada mwenzetu Mungu amempa. Sijajua ni kipi hicho. Kwa hivyo nakushukuru brother, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Lakini pia nimshukuru Sheikh Hashim Rusaganya, mwamba huyu mzee wa tarehe. Sheikh Hashim Rusaganya anatoa namba kwa kuniamini na kunipenda, mashallah. Watu wananipigia, akanipa namba Sheikh Hashim Rusaganya, akasema wewe ndio utanisaidia katika mashehe ambao hawana ujanja ujanja wa tiba kujifanya sijui nini. Sheikh Rusaganya mashallah, Mwenyezi Mungu akuhifadhi brother, Mungu akupe kila la kheri ndugu yangu. Mwana tarehe, ndio maana mwamba huyu kwa ukweli wake huu ukisafiri naye kwenda haji umefaulu. Mwamba kweli kweli, anajua kitongoji hadi kitongoji. Umefaulu sana mashallah. Kuna watu ukisafiri nao kwenda haji umefaulu, akiwemo shekhe langu Shekhe Yusuf Kidago mashallah, kwa dua Mwenyezi Mungu amhifadhi mashallah. Namshukuru kwa moyo wake mzuri na kunipenda kwake, lakini pia namshukuru sana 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 Shekhe Yusuf Kidago kwa sababu ananipa nafasi kwake kubwa, sio ndogo, na heshima ananipa mashallah. Allahu akbar, Mungu amhifadhi Sheikh. Natoa shukurani ndugu zangu, acha kujisikia vibaya, lakini nafasi ya kipekee namshukuru sana brother, ndugu yangu, mdogo wangu, jamaa yangu, kipenzi changu. Nasema mdogo wangu sababu mimi ndo najua tumetofautiana nini. Sheikh wangu al-Allama dai wa kimataifa Sheikh Nurdin Ahmad Kishki hafidhahullah, mwamba wa miambani, kwa sapoti yake nzuri na mapenzi yake kwangu makubwa. Mwenyezi Mungu wallahi ametupa kijana imara, mtu ambaye anafanya dai au dawa bila maringo, bila kujisikia, nampeleka mpaka vijijini. Kuna mashehe hawawezi kwenda huko, lakini ananikubalia na safiri naye. Mungu amhifadhi. Hii ni shukurani kwa watu wangu ambao wanatoa support na kuwaambia watu wao wanitafute. Mungu awahifadhi sana sana sana. Mwisho ndugu zangu niwaambie kwamba nimerudi msikiti wa Mtoro na hivi karibuni nafanya mpango kwa ajili ya ofisi maalum ambako tutaanzisha rasmi adhkar. Mi bwana napenda adhkar, Na sisemi kwamba watu hawaponi ama hawajisaidii kwa Qur'ani. Hapana, Qur'ani ndi msingi wa kila jambo letu, lakini majina ya Mwenyezi Mungu yana kitu kikubwa. Kuna siri kubwa sana katika majina yake Allah Jalla Jalalu. Mwalimu wangu Sheikh Suleiman bin Umar bin Hanje, njia alizonipitisha, yoyote ninayekaa naye nikampitisha huko, hana muda mrefu anafungukiwa majambo. Mfuatilieni huyu shekhe, wallahi katika mitandao anaonekana sana, yanayoyasema ukipuuza shauli yako, lakini ukifanya utafanikiwa. Ndaanzisha kitengo maalum kwenye ofisi zetu kwa ajili ya adhkari kwa wiki mara mbili tu, wenye shida na kumtafuta Allah, lakini wenye shida na kufungukiwa majambo yao. Majina ya Allah kuna jambo kubwa sana. Majina ya Mwenyezi Mungu yana jambo kubwa mno, na ndio maana manabii ukiwatazama huko nyuma kabla ya Qur'ani walikuwa wakimtaja tu Mwenyezi Mungu, wakisema maneno Mungu anawafanyia. Wewe si unakumbuka hata yule mwamba wa Nabii Suleimani mwanachuoni, wakati anamwahidi Suleimani kumletea kiti, alifanyaje? Alisema maneno tunaweza nawe nikakwambia ukayafanya inshallah, lakini wewe huenda asikufanyie hiko kitu ambacho kilifanyika kwa yule mwanachuoni ulama mwenyewe wa Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo haya inshallah nitayasema haya kwenye kipindi kingine. Naona waganga wako hadhir kujifunza majina ya Mwenyezi Mungu, basi tutatafutana inshallah, tupeane hizi kodi ili mambo yaweze kwenda. Kwa hiyo mtazamaji, niseme tu kwamba nimerudi mjini, lakini nimerudi na mti mkuu mpya kwa ajili ya shida na dhiki. Usiogope, njoo tuonane popote ya giza Tanzania, nje ya nchi, dawa hii imefika mbali, lakini kwa sasa kuanzia hapa ninavyozungumza tayari iko dukani, na Al-Ausaj watu 10 wa mwanzo watakaochukua mti mkuu mpya nitawapa Al-Ausaj bure. Watu 10 wa mwanzo watakaochukua mti mkuu hii mpya kwa gharama ile ile mti mkuu plus nitawapa na Al-Ausaj bure. Natoa tangazo bila khiana yoyote. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, insha Allah kwa haya niliyozungumza leo ni mengi, na niseme kwamba insha Allah tutaandaa na topiki nyingine, ila usiogope uchawi, muogope Allah yule ambaye ameleta uchawi na njia ya kuubatilisha. Uchawi unabatilika bila ya wasiwasi wowote. Wallahu wali salihin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.